Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kufuatilia. Tuna topic inasema kanuni 6 za kushinda nguvu za giza haraka. Neno linasemaje? Isaya 54:17, neno linasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Luka 10:19, maandiko yanasema Mungu amekupa mamlaka ya kanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna chochote kitakachokushinda. Lakini ukisoma Yeremia 1:10, maandiko yanasema Mungu amekuweka juu ya falme na mataifa ili ung'oe, ubomoe, uharibu na uangamize, ili upate kupanda na kujenga. Hayo ni mamlaka ambayo lazima ujue katika Kristo unaweza kushinda na mambo hayo au maneno hayo. Lakini kuna vitu mwanadamu akivikosa, hata uwe unajua Biblia nzima, kuna vikwazo vitakuzuia. Hivi ni vitu vizingatie. Cha kwanza, kanuni ya kushinda ya kwanza ni kuomba rehema. Unapokuwa umekosea, omba rehema. Mathayo 5:10 na Mathayo 6:14 mpaka 15 na Marko 11:25 mpaka 26. Cha pili, utakatifu. Ishi maisha matakatifu ya kujitenga na dhambi. Ukisoma Yakobo 1:27, maandiko yanasema dini safi isiyo na taka ni kwenda kuwasaidia wahitaji na kujitenga na dunia, yani kuacha dhambi pasipo na mawaa. Lakini tatu, hofu ya Mungu. Tengeneza hofu ya Mungu, usitengeneze hofu ya shetani. Wengi tunaogopa wachawi, tunamwogopa shetani, lakini hatumwogopi Mungu. Tunazidi kutenda dhambi na kuishi maisha ambayo hayatengenezi ule ucha Mungu. Hofu ya Mungu inazingatia ucha Mungu, yani kuvipa kipaumbele vitu vya Mungu au Mungu kumpa kipaumbele kuliko kitu chochote kwenye maisha yako. Mungu kumpa kipaumbele si lazima kwamba ushinde au ukeshe makanisani, hapana. Ni pale unapoanza kubadili mfumo wa maisha yako kuendana na mapenzi ya Mungu au kuendana na neno au kuendana na kitu kinachompendeza Mungu: haki, kutohukumu, kusamehe, kutokuwa na uchungu, kutokuwa mbea, kuishi maisha ambayo ni ya upendo, furaha, amani na msamaha. Lakini nne, neno. Simamia neno, ishi kwenye neno, zingatia neno, litaweza kukuongoza na kukuonya, kukufundisha, kukushauri, kama jinsi Paulo alivyomshauri Timotheo awafundishe watu kwenye kitabu cha Timotheo. Lakini pia tano, maombi. Maombi na kufunga mara moja moja vitaweza kuzidi kukuongeza nguvu ya kupambana na kushinda na kila nguvu inayopambana na maisha yako. Sita na mwisho, wema. Jitoe, toa misaada, usiwe dhalimu. Tengeneza hayo maisha ya kusaidia. Unapokuwa unasaidia, Mungu ameweka wazi, yeye ni baba wa yatima na mume wa wajane. Unapofanya, unafanya kwa ajili yake na Mungu anaachilia neema. Haya zingatie, utaanza kuona nguvu ya ushindi na giza ukilishinda. Nawapenda. God bless you. Be shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.